Eneo gani hasa tukitazama katika mechi za hivi karibuni ambazo ni hatua ngumu na wengi walidhani kwamba hiki ni kihunzi ambacho Yanga pengine kitakuwa kina wazuia kwenda mbele?
Kwanza ubora nianze pongezi ya taasisi nzima. Yaani hapo ndo napoanzia, ni ubora kwa Yanga ni taasisi nzima, nikimaanisha uongozi wanafanya kazi yao, wanachama wamefanya kazi yao. Nakumbuka wanachama mwitikio wao kwenye kujisajili, mashabiki wafanya kazi yao, and then benchi la ufundi na watu muhimu kupita wote wachezaji ambao ndo wanacheza mpira uwanjani, kwa sababu vitu vyote hivyo haviwezi kukamilika kama wachezaji hawaoneshi performance ya hali ya juu. Kwa hiyo utampa pongezi Nabi na kazi na benchi zima la ufundi, lakini hata ukimuuliza Nabi sasa hivi atasema atarudisha sifa zote kwa wachezaji, kwa sababu yeye anaandaa kila kitu, lakini inahitaji wachezaji watekeleze kile anachokihitaji uwanjani. Na Yanga amekuwa anacheza sana games ambazo kwa tunasema zile discipline game, kutekeleza yale maelekezo ya mwalimu, na wanajua jinsi gani ya kushift kwenye mchezo, yani kubadilika kwenye mchezo kulingana na mahitaji. Nafikiri baadaye Hansi ataendelea. Kuna sehemu fulani hivi ambayo mimi nataka kuzigusia ambazo kiukweli zinahitaji umakini wa hali ya juu, lakini pia nasema ule uharaka, kwa sababu mchezo ukiwa unaendelea, hilo jambo ambalo nataka kulizungumzia sio kwamba kuna mtu atakuja ataweka pause, subirini kwanza, haya jiandaeni, afu ndo tuende. No, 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 mchezo unaendelea, inabidi mfanye hivi. Katika dakika 10 za kwanza niliona jinsi shape ya Yanga kwenye uzuiaji, na pale unampa dole gumba Nabi kwamba okay, anajua nini anachokifanya na kwa nini anafanya vile.
Profesa.
Ile backline yake akuijaribu wale wanne wa nyuma, alitaka wabaki vile vile wanne, lakini kwa nini ilikuwa ni Mudathiri na sio Aziz Ki? Alikuwa anahitaji mtu ambaye naturally anaweza akacheza central kwenye midfield, kwamba timu ikipoteza mpira basi ni rahisi katikati ya kiwanja, katika ule mstari wa katikati kuwe na watu watano. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanne nyuma, watano katikati, mmoja mbele. Mudathiri alidrop kidogo nyuma ya Mayele, alitoka pale na kurudi katika eneo ambayo yuko Bangala na Aucho, and then Kenny pamoja na Tuisila wote katika mstari ule ule, watu watano. Marumo ni kwa sababu walikuwa wakienda kushambulia wanabaki wawili katikati, wanne mbele, washambuliaji wawili na mawinga wawili. Kwa ni kama vile wanakuwa 4-2-4. Ni kwa sababu katika wale washambuliaji wawili wa Marumo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na drop kidogo kucheza nyuma ya kiungo cha Yanga. Hapo ndo naeleza kwa nini Yanga mimi waliniimpress zaidi. Ni baada ya kujua kwamba Marumo hakuna anayeenda kucheza namba 10, kwa nini wawe na namba 6 wawili Aucho na Bangala? Kwa badala ya kuwa 4-5-1 pale pale wakashifti kuwa 4-1-4-1, kwamba alibaki Aucho peke yake kwenye namba 6, Bangala na Mudathiri wakaondoka kwa Aucho wakasogea juu kidogo kutengeneza mstari mwingine wa watu wanne, kumwacha Aucho peke yake kwenye namba 6 na Mayele akabaki mbele peke yake. Maana yake Yanga alikuwa anataka kukabia juu at the same time kuziba zile njia za pasi za chini, wakani kama wanawalazimisha Marumo ili kuwafikia wakina Chivaviro, inabidi mpige mipira ya juu, na mipira ya juu yote wakipiga zile second ball ni kwa sababu hawakuwa na Marumo na namba 10 anayecheza nyuma ya Aucho. Kwa the second ball zote akajikuta Aucho anazichukua, kwa sababu wale viungo wawili wa katikati wa Marumo walikuwa wanamezwa na viungo wengine wawili wa Yanga, Mudathiri na Bangala, pamoja wale mafullback wao walikuwa wamekuwa pinned back, wako nyuma kwa sababu wanahofia ile kasi ya Kenny pamoja na Tuisila. Kwa tactically kwangu mimi, ukiacha Nabi alifanya kazi yake, mimi naomba ya maua ni yapeleke kwa wachezaji, kwa sababu sio unajua si tunaangalia kwa TV, muda mwingine tunaenda uwanjani huwa tunaonaga kama ni PlayStation vile wale wachezaji wanachezeshwa, lakini mchezo ukiwa unaendelea ushift kutoka katika tactical setup moja ya uzuiaji kwenda nyingine tena kabla ya mapumziko. Unajua ni rahisi sana kubadilika ukienda mapumziko ukirudi ubadilishe mbinu nyingine ya uzuiaji, lakini pale pale ushift kutoka moja kwenda nyingine Ama kitu ambacho kingine kinaweza kikawa ambacho sio rahisi lakini ni afadhali ni kushift kutoka kwenye defensive nature yako unaozuia ghafla kwenda kwenye kuattack, kwa sababu unaweza ukawa unaipata space, lakini ile defensive structure uihamishe tena, kwa sababu kirahisi sana mmoja anaweza akasinzia au mwingine anaweza asijue kazi yake yenyewe. Kwa mfano umetoka 4-5-1 afu baadaye mnaambiana oya, mimi Aucho atakiwa nibaki hapa, Mudathir na Bangala sogeni juu. Kirahisi sana Bangala anaweza asijue role yake ipi, kwamba okay, mnanisogeza juu, natakiwa nifanyeje? Matokeo yake atakuwa hawezi kuathiri mchezo sehemu yoyote, aonekani kwenye kushambulia, aonekani kwenye kuzuia. Lakini bado Bangala alikuwa anaonekana Yanga akisogea juu, anasogea, mpira ukipotea anarudi haraka sana kwenye ile line moja ya Musonda, Tuisila pamoja na Mudathir, naye yuko pale. Na ndio maana kuna muda ulikuwa unaona kama vile tanki lake linaanza kuisha wese, ni kwa sababu sio kazi rahisi pia kwenda alafu urudi haraka sana kwenye line yako.
Urudi haraka.
Kwa inahitaji hard work, na mara nyingi hapa tunaongea mbinu mbinu mbinu, lakini cha kwanza alichokifanya Yanga ni hard work. Yani ni kama vile wanaongea, yani kila mtu anamwambia mwenzake, oya usihatarishe nafasi yangu ya kucheza fainali, oya usihatarishe nafasi yangu ya kuvaa medali, oya. Kwa kila mtu anamwambia mwenzake, ambao unaona ile hard work iliyotokea pale, hata Nabi yani anaweza akawafuata wachezaji na kuambia asante. Yes, atapata credit Nabi, ameandaa mbinu nzuri, amechagua 11 nzuri, alifanya pia substitution kwa wakati mzuri. Lakini kama wachezaji hawajitumi, kama wachezaji hawatekelezi kile unachokihitaji wewe, kocha baadaye tutarudi hapa tutalaumu. Hivi Nabi alikosea wapi? Hivi Nabi ilikuwa vipi? Hivi Nabi ilikuwa vipi? Ndio maana huwa tunasema good players make a good coach. Ukishakuwa na wachezaji wazuri wanafanya kazi yako, kocha pia unaonekana mzuri.
Ni mzuri.
Kwa hiyo kwangu mimi haya maua nawapa wachezaji wa Yanga kwa ile shift ya tactical defensive approach, kwamba kutoka kwenye 4-5-1 kwenda kwenye 4-1-4-1 na bado mchezo kuonekana hawapo hatarini sana.